Ibada ya wafu inafanyika leo kwa mujibu wa kuhusiana na ule mkasa wa bwawa Solai. Rais Uhuru Kenyatta anaingia sasa hivi. Mtazamaji, picha hizi tunazokuletea moja kwa moja ni kwa hisani ya shirika la utangazaji la KBC. Wacha nikupeleke kule moja kwa moja.
Wetu ni Wakristo, watu wa kanisa, na jambo lile tungefanya zaidi ni uombezi wa ndani. Wale ambao watasikia hiyo lugha, tukae katika hali ya uombezi tukiinua hizi jamii as we go on with the program today. I want to invite the moderator of Nakuru East Presbyterian Church of East Africa to do the word of welcome and the introduction.
Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Your Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, Your Excellency Margaret Kenyatta, mama wetu, Your Excellency Deputy President of the Republic of Kenya, William Ruto, Your Excellency Rachel Ruto, viongozi wote wa serikali, viongozi wote wa kanisa na familia za walioathiriwa, na msalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi jina yangu naitwa Geoffrey Kimani. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha nyinyi nyote, na tunashukurani kwa Mungu ni kwa sababu mmekuja ili mtufariji, na sisi tunajua kupitia kwa Mungu tutafarijika na tutapata nguvu na tutaendelea na maisha. Nachukua nafasi hii ni wakaribishe nyinyi nyote, na tunashukuru Mungu ni kwa wale wote wamekuja. Tumeungamana kwa umoja na pamoja, na ninashukuru Mungu kwa viongozi wote wa kanisa ambao wako hapa. Nachukua nafasi ni watambue. Tuko na moderator wetu wa General Assembly, the Right Reverend Julius Guantai Mwamba, ambaye siku ya leo ndiye atatuliza na neno la Mungu. Twashukuru Mungu ni kwa sababu tuko na Reverend Peter Kania, the Secretary General of Presbyterian Church of East Africa. Tuna viongozi wengi, tuna Venerable Canon Philip Obwagi, Vicar General, ACK Diocese of Nakuru. We have Very Reverend Martin Kabiro, Provost ACK Cathedral Nakuru, Bishop Samuel Getu, Full Gospel Church of Kenya Bishop, Bishop Joseph Mugai, Kenya Assembly of God, KAG, Nakuru Diocese, na tuko pamoja na Bishop Stanley Ndegwa, Jesus the Good Shepherd, the coordinator of Solai Pastor, na Bishop John Maina Kangari, Africa Inland Church ACK, na pia tuko na Bishop Mark Kariuki, Deliverance Church of Kenya. Kwa niaba ya viongozi hao wote, nashukuru nimkaribishe, na tunajua Mungu atakuwa pamoja na sisi kwa sababu tegemeo letu inatoka kwa Mungu, na tunajua msaada wetu unatoka kwa yeye na tutaupata siku ya leo. Asante sana, namkaribisha Secretary General aendelee na ibada.
Thank you, Bwana Kimani. Pengine ningeuliza wachungaji wote wasimame, sababu wengine hawatatajwa, wengine wameketi kule. The bishops, the pastors and all these men and women of God, just stand wherever you are. Kindly, because you have also come to stand with these families. Let's give them a clap and appreciate them. Asante sana wachungaji. Tunataka kumwalika sasa Bishop Stanley Ndegwa to take us through the text of the Bible.
Somo letu la siku ya leo linatoka kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, sura yake ni ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa iwepo wa Mungu, wacha tuweze kusoma. Basi ndugu, kama habari ya nyakati na majira, hatuna haja ya kuandikia, kwa kuwa mnajua vyema kwamba siku ya Bwana itakuja kama mwivi ajapo usiku. Wakati watu wanaposema kuna amani na salama, maangamizi huwajia ghafla kama vile utungu umjavyo mwanamke mwenye mimba, wala hamtamtoroka. Bali ninyi ndugu, hamuko gizani, hata kwamba siku ile iwakute ghafla kama mwivi. Ninyi nyote ni wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wana wa giza wala wa usiku. Mungu alibariki neno lake.
Thank you. I can see there is a second reading by Joseph Mungai, Bishop. No, there's no second reading. It's my program that is wrongly written. So with that, then we tutajiandaa kulisikiliza neno lake Mungu. Na neno la Mungu linakuja na nguvu nyingi sana, nguvu ambayo inatuletea uponyaji, ukombozi, wokovu, fariji. Tukilisikiliza linakuja kwa pande zote na litatulisha. Tutauimba wimbo ulio katika programs, ni Tabibu wa Karibu, na tutaongozwa na wanakwaya vizuri. Na ni vizuri kusikiliza maneno haya ya wimbo, maana ni huko tuna draw our comfort from. Ni Tabibu wa Karibu. Tusimame tafadhali. Tabibu wa ajabu na rehema za daima, ni dawa yake njema. Ibeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu. Hatufai kuwa hai wala hatutumai, ila yeye kweli ndiye atupumzishaye. Ibeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu. Dhambi pia na hatia ametushukuria. Twenendeni na amani hata kwake mbinguni. Ibeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweke
Truly, God, you are God in our lives, for you are the one who called us to this service. The Lord our God, we may stand together with our brothers and sisters who are affected by the tragedy that happened around here. You are gracious, Lord, because at any given time you are there. And Lord our God, you are able to save many. Though, Lord, you also took a few of us. Heavenly Father, we want to surrender ourselves to you that you may comfort us. The Lord our God, you may strengthen us. The Lord our God, you may remain our hiding place, so that both in our lives, in our minds, we may be able to meditate about your grace and power. Tuhurumie sasa Mwenyezi Mungu ili uweze kunena pamoja nasi, kunena na kila mmoja wetu. Tufariji kwa sababu wewe ndiye mfariji wa kweli. Nguvu zako Baba zienende pamoja nasi kwa sababu bila wewe hatuwezi, lakini tukiwa na wewe Mwenyezi Mungu tunaweza. Tunajikabidhi mikononi mwako ili uongee nasi, kwa vile tumeomba hayo katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Na tukae. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable Uhuru Kenyatta, Her Excellency Margaret Kenyatta, Your Excellency, the Deputy President, Honorable William Ruto, Her Excellency Rachel Ruto, all government officials present, and every other faithful who is together with us for this worship, I want to welcome you all to this service. We, the church, are not only here as guests, but we are here to mourn and cry and also pray the Lord our God that he may extend his mercy to each one of us. It is good to note that together with our brothers and sisters who are swept by the water, also three churches were swept together, and that is PCEA Solai Church, the Full Gospel Church, and Jesus the Shepherd, the Good Shepherd Church were also swept, and so we are also mourning together with all of you. Number two is it is important for all of us to know that in this world, a lot of things happen. And the things that happen at times, they come to us by surprise because it is not by anybody's plan. I want to believe that it was not the plan of the owner of the dam to have the dam sweep the people and everybody else there. It was not the wish of those who were swept by the waters, nor the families that were there. Because if it is by the wish of anybody, would have known and at the same time would have taken refuge, would have run away from the calamity. But because it happened, just like Paul explains in 1 Thessalonians chapter 5, verse 1 to 5, that a time when people are rejoicing and enjoying themselves, when they think things are stable and nothing can happen, that is when something will happen. And he says, at times, nobody will be able to save himself or herself. So what am I saying? I'm saying this. All of us, the affected, the infected, we need to look at this with a lot of sobriety, so that again, we see how we heal each one of us. The owner of the dam needs to be healed. The victims, those who are left by their beloved need to be healed. The whole country needs to be healed.
So it's my prayer that because we have experts in this country who can be able to do a lot of other things and know, it is also good those experts to always assess, like they have given a warning to the Kiambere Dam. They should be going everywhere, assessing those dams and also advising the owners of the dams as well as the victims who are living there. And it's my prayer that the Kiambere people who are advised to leave those slope areas, those who are below the dam, to a better place. My prayer is that they will take that advice seriously so that they go where they will be safe and they can come back to their homes after the rains. So that is something that I wanted to mention to all of us so that we look at that with a lot of sobriety. Paul said, yes, something will happen, a calamity will happen, a tragedy will happen. And I want to tell you, if I know at any given, as I drive from somewhere to a certain place, that my car will have an accident, I will not drive on that road. So what we do is for all of us to remember that we have somebody who is the Father of mercy, who is the Father of mercy. His mercies is forever. His mercies is everywhere, and he walks with us even when our hearts, our minds are troubled. He is our God who is God of comfort. He is our God who walks with us both in this world and also in the world to come. So as Christians, as people who believe in God, as people who know God from whatever religion you are coming from, it is important for all of us to know that the Lord our God is always together with us. Ya maana wakati Daudi ambaye alikuwa mfalme, kwa kile kitabu tulisomewa mbele, alipoangalia yale mambo yalikuwa yametendeka pale mbele yake, akajiuliza ya kwamba ni wapi anaweza pata usaidizi wake, anaweza pata wapi usaidizi wake. Na Daudi akajibu, msaada wake utatoka kwake Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. So even us today, as we stand here, even as we meditate about what has happened, hata kama vile tunaangalia tunaona ya kwamba ni kweli wapendwa wetu wameenda, tunaona ni kweli jamii zetu wako hospitali, tunaona ni kweli nyumba zetu zimeenda. Nataka kumwambia hata kama serikali itakuja itusaidie, pia tuweke na tutafute msaada wetu kwake Mwenyezi Mungu, na Mungu ataandamana pamoja nasi na atatupea nguvu ya kuishi katika maisha haya. So we need to seek comfort from the Lord who is our God and walk with him in this journey. And walk with him in this journey. David cried, "Hear my prayer, O Lord, give ear to my cry. Do not be silent to my tears." It is David who cried, "For I am a stranger with sojourners, as all my fathers were." Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Daudi alisema hayo katika Zaburi ya 39 mstari wa 12. Ati Mwenyezi Mungu, sikiza ombi langu. Na ndio maana tuko hapa kama nation together that we can seek God's mercy. That we can seek God's mercy. That we can pray to our Lord, our God, that may he hear our cry. That even the remaining dams will remain intact and nothing will happen to them, and they will continue irrigating this place and also giving jobs to the people, and nothing is going to happen. But if it happens that the experts say they need to be worked on, then let them be worked on. But what we are saying is, may the Lord our God hear our cry today. May he walk with us. May he comfort us. May he strengthen us. He is our refuge at any given time. He is our strength. That is what Psalms 46, verse 1 to 6 says. That even when things are so bad, in Psalm 34, when things are so bad, even when we are pushed to a corner, Whereby none of us can be able to explain. The Lord our God is together with us and is going to walk with us. And I want to tell you, brothers and sisters, we shall remain strong because the God is going to go together with us. Number one, we need to accept what has happened and look for ways and means of living a life from now henceforth. Let us not look at the back of our lives, because when you face your mind backwards, you remain troubled the rest of your time. But when you look at what God has done and accept it and learn, tell God, I surrender myself to you, that you may guide me, that you may walk with me, God is going to walk together with us. Bwana Yesu asifiwe. God is going to walk together with us. And I want to tell you, God is a God who keeps his promises at any given time. So may he hear our cry at any given time. May he walk with us and comfort us. May he strengthen us that we may get to the next level. When we accept, let us work with the situation the way it is. In our families, let us work with the situation the way it is, so that the Lord our God is going to walk and guide us. Because the calamity came, yes, it was nobody's will, it has happened, but then we have our future to live. All of us who are hearing me, all of us who are looking at me, all of us who are watching us through the TVs and the rest, is that we have a life to live. We have our future to forge, to struggle to get to where we are moving, irrespective of the losses that we have. But the point is accepting and also preparing and working with our future. David said, we need help from God, meaning we are not sufficient. We are not self-sustaining. We need somebody else who has more power than our own power, who has more energy than our own energy, who is more focused than we are focused. And this person is no other than God. Number two, he said, let us be honest with yourself. Let us be honest with yourself that this world, we are just but sojourners. We are passing by. So we must be honest with ourselves, so that we get prepared for anything and get prepared in the best way. And the Lord is going to guide us and to walk with us. Number three, let us learn to trust in God, and because God keeps his promise. He says, I will watch over you. All of us, God is going to watch over us. All of us, God is going to move together with us. He says he's going to guard you. Yes, it is true. He's going to guard you. He says he is actively involved in our pain. Actively involved in our pain. And that's why you can see all this multitude coming, so that we can stand together with you, my brothers and sisters, so that you can tell you God is actively involved. That's why you can see the whole government is here. Because where you see the president, the whole Republic of Kenya is here, telling you God is actively involved in you, in your pain at this particular time. So if God is involved in our pain, then what else we need is just embrace him and walk together with him and remain guided by him. Because he says, number four, God will guide you and guide your footsteps. As we move on, as we move to other sides that we are moving after this, God is going to guide our footsteps. He's going to guide your steps each and every day. And the Lord is going to continue guiding us. That's something I believe in. And that's something I've seen God do even in the past. And it is very well promised in the Bible that God will never, ever leave you at any given time. God will remain God both in heaven and on earth. All what we need is to embrace him and to continue. Number five, he says, continue connecting with God. The future of our life, the future of our nation, the future of our counties, the future of each and every individual is for all of us. Whether you are from the Christian religion, whether from the Muslim religion, whether from the traditional religion, all of us need to remain connected with God, and the Lord our God is going to walk together with us. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us remain connected with God, even as a nation. Even as a nation, let us remain connected with God. Na sisi zote tuwe tuandamane na Tukae ndani ya Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu naye akae ndani yetu ili atuongoze katika maisha haya, kwa sababu akituongoza tutafika mahali tunaenda, akituongoza tutaona uzuri wake, akituongoza hata maisha tutaendelea na Mungu ataendelea kutujalia nayo. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
Basi neno litasimama, ya ulimwengu yataisha, lakini neno litasimama. Na hilo neno tukiliweka ndani yetu litakuwa la msaada mkubwa sana. So we thank God sababu ya haya maneno ya kutuweka nguvu, ya kutufariji, ya kutuleta pamoja so that we can face the real enemy na tuweze kupona na kuendelea zote. Mungu ametuzungumzia. Sasa tu katika njia ingine ya kuabudu na kufariji pia jamii ni kutoa matoleo yetu ndio iende kwa community, kwa jamii hizi. Itotolei matoleo kwa kanisa fulani, ni kwa jamii hizi. Kwa hivyo kile unatoa ukitoe kama ni Mungu unatolea. Na tutauliza wamama wa Women's Guild, wale walio na vitambaa, ndio tusiwe na watu wengine watasanya sadaka. Nilimwambia Judas bado anatembea. So let's have the Women's Guild members, na tafadhali wafanye hima. Vyombo ziko hapa. Reverend Kahenya, wape wasanye hizo vipawa toward the families and this community. Wamama wa Guild, tafadhali mfanye hima, walio na vitambaa. Kama huna uniform, asante, keti. If you are uniformed, Women's Guild members, tafadhali, we need many of you. Sasa hiyo tuulize kwaya ya PCEA Umoja to give another presentation. Okay, ladies. Alafu kwaya ile ya isaidie ya Neema, mje pia mchukue vyombo msaidie. Neema kwaya. Tafadhali to move every direction. Kwaya ya Neema pia chukueni hii mifuko. You are also uniformed. Tusaidie kwa hiyo kazi. Tusiende njia moja, tutawanyike nje na ndani. Men wa PCMF walio na badge ama uniform, PCMF men wakuje pia wasaidie.